Wa EALA Kennedy Musyoka amesisitiza umuhimu wa amani taifa linapoelekea katika uchaguzi mkuu wa Agosti tarehe 9. Musyoka ambaye amezungumza na mwanahabari wetu Elizabeth Mutuku anashabikia siasa za handshake.
Matumaini yangu kwamba mzima popote pale ulipo umekuwa na siku ya kufana. Hujambo na karibu katika kipindi hiki maalum, ikiwa ni Mfahamu Kiongozi. Ninakupa nafasi kuweza kumfahamu Kennedy Kalonzo Musyoka ama Kennedy Musyoka ambaye ni kijana wake Kalonzo Musyoka, kinara wa Wiper. Wengi wanamfahamu kama mbunge wa EALA, lakini je, maisha yake yamekuwa namna gani? Ni kipi ambacho amepitia? Mimi nafahamika kama Elizabeth Mutuku. Unawasiliana nasi katika 22047 na katika mitandao ya kijamii @TV47Kenya pale Facebook, sawa na ukurasa wetu wa Twitter, ukurasa wangu binafsi L_Liza. Ken, umeshindaje? Umeshinda salama. Asante kunipa nafasi kuzungumza na wewe. Mbona ulikuwa upendi kukua katika siasa wakati ambapo babako amekulea akiwa ndani ya siasa?
Oh, kabla niende kusoma degree yangu ya kwanza ya politics, international relations, nilikuwa sielewi vizuri. Nilikuwa nashangaa ni jambo gani hili kila wakati ananiambia nimeenda huku najaribu kutengeneza nchi afadhali, niwachie kwa niaba ya wajukuu
na vitukuu na the coming generation ama the future generation. Hiyo ndio mambo ambayo ulikuwa unashangaa nyakati nyingi yako wapi?
Na saa hizo wakati huo nikiwa na wenzangu shuleni kwenye hizi mafunction zote, wazazi wote wako pale, so ilikuwa sielewi vizuri.
Alikuwa hakuji katika functions, manake wakati mwingi alikuwa katika masuala ya siasa na masuala ya uongozi, na hiyo ndio sababu kuu yako kuweza kusikia vibaya kuhusiana ama kutopendelea siasa, lakini ukajipata ndani ya siasa iko namna gani?
Sijui nianzie wapi. Inanikumbusha movie ni kama Scandal, House of Cards.
Unaangalia zote, unalinganisha, unaona ni kama Lakini uko ndani.
Video, ni kama drama. Niko ndani.
Uliingia ndani ya ubunge wa EALA. Hebu tu nipeleke katika hiyo safari ya kujipata ndani ya EALA, ilikuwa namna gani? Maanake najua wengi hutuma maombi ama applications na wakaweza kukubaliwa. Kwako ilikuwa namna gani? Ilikuwa rahisi ni kwa kuwa babako alikuwa ndani ya siasa?
Ilikuwa ngumu sana wakati huo kwa sababu siasa za nchi wakati ule ilikuwa pande ya NASA haisikizani na pande ya Jubilee. So candidate wote wa NASA walikuwa hawapendwi na Jubilee. So ilikuwa ngumu sana. Na lakini hii nafasi ilitokea nikiwa kwenye chama, nilikuwa nafanya consultancy hapa na pale. So wakaona ya kwamba wanahitaji mtu ambaye ametoka kwenye hiyo chama na support chama, yani hawezi akaruka sana sana. Unaona mtu anachaguliwa leo
na anakwenda kwa chama kingine ama anakwenda kuwa support watu wengine.
Kweli, yeah. So ndio hiyo nafasi ikatokea. Na ikabidi pia nami niweke application, nikafanya interview kwenye chama, alafu tukaenda bunge, lakini kwa sababu ya hiyo siasa mbaya wakati ule ikawa hatukuweza kuchaguliwa. So bunge ikavunjwa, wakaenda elections, kisha tukachaguliwa baadaye.
Baada ya elections. Lakini Kennedy Musyoka ni nani mbali tu na siasa? Ni nani? Manake wengi wanakusikia, wanalisikia lile jina, lakini wanashangaa huyu kijana ni nani? Ukisema leo to describe Kennedy Kalonzo Musyoka ama Kennedy Musyoka, tutasema yeye ni nani?
Utasema mambo mengi
Yale ambayo
mkulima, entrepreneur pia, consultant, patriot.
Lakini Patriot, mwana mwenye anapenda nchi, sawa, tumekubali. Lakini ulikuwa unapenda maisha ambayo ni low key, ambayo unaishi chini ya maji kama ambavyo wanasema vijana, lakini hapa umeletwa ndani ya siasa na ambazo wakati ule zilikuwa zimechacha. Hili lilibadili chochote katika maisha yako?
Sana, kwa sababu nilikuwa kijana sana, lakini katika EALA sheria zetu zinasema lazima kuwe na representatives ambao wanawakilisha vijana. So hiyo ni muhimu ya kwanza.
Alafu yalibadilika kwa sababu sasa majukumu yaliongezeka.
Kwa wakati mmoja ulikuwa unaishi maisha ya low-key ambayo ni chini ya maji na watu wengi hawakuwa wanakujua kabla ya siasa. Je, hili lilibadilika baada ya wewe kuingia EALA? Na kama lilibadilika, unalihandle vipi?
Swali ngumu. Kusema kweli, of course, mambo yalibadilika kidogo. Maybe ukienda unakuwa recognized, nilikuwa sijazoea hiyo, but unaendelea tu.
Ulikuwa hujazoea hili na yet your father was in politics, kumaanisha kwamba ama is in politics, kumaanisha kwamba alikuwa anawaeka familia very private na mambo ya siasa mbali.
Yes. Yeah, ni muhimu.
Ni kitu ambacho ungependa kuendeleza katika maisha yako?
Ah, kabisa. Yeah.
Lakini saa hizi umeserve katika EALA, ni kipi ambacho unahisi ni tofauti siasa za region na siasa zetu za taifa?
Hiyo ni ngumu, wanasemanga all politics is local. Lakini nafikiri tofauti ile ambayo inakuanga kubwa kwenye bunge letu ni tunaufahamu kwamba lazima tuongee, tusuluhishe, ndio wananchi wetu ambao walitupeleka kule wapate faida. Kwa hivyo jambo la kwanza ni watu waongee. So kuna processes, systems za kuendeleza hayo mazungumzo.
Tofauti na ilivyo kwa Kenya.
Kenya naona saa zingine watu wanagombana, wanakasirika sana, wanakuja kuzungumza nchi ikichomeka ambayo haifai. Yeah.
Ulisema haukutaka kujiunga na siasa, lakini baadhi ya watu wengi wanasema kuteuliwa kwako kulikuwa kupendelewa kutoka kwa babako, na anajaribu kukumentor into, ama alijaribu kukumentor into politics kupitia hii nafasi. Usemi wako kuhusiana na hili?
Well, siwezi kubaliana na hiyo kabisa, lakini nitasema hivi katika mentorship, kwa sababu ya kwanza ye ni wakili, senior counsel, na mi pia ni wakili.
Ni wakili.
So kwa hivyo mentorship itaanzia kutoka kitambo mfano. Alafu ya pili, hiyo process ilikuwa ngumu sana, ilikuwa na changamoto nyingi. Nilifanyishwa interview kadhaa, haikuwa rahisi, haikuwa kitu la kupewa watu, ilikuwa tu
Haukuamka tu ukaambiwa chukua manake babako.
hapana, ilikuwa the best candidate. Yeah.
Wakati unasema baadhi ya changamoto ambazo ulipitia wakati ukichaguliwa, wakati ule ulipotuma application na ndo ukaenda mbele ya kamati ile kuweza, baadhi ya changamoto ambazo ulikuwa nazo ama ulipitia ni kama zipi?
Zilikuwa nyingi, mfano ilimaanisha hiyo ni kama nilifanya interview mara mbili tatu, sababu unaanza kwenye chama, unarudi bunge, wanakusikiliza, hiyo bunge ikavunjwa, wakaenda elections, so ikabidi sasa kurudi ni wabunge wapya, unaanza hiyo process tena.
Wakati uko na babako ni sawa na kuelewa, na ni kweli anajaribu nyakati nyingine mnazungumzia safari ya wewe kuingia katika siasa za humu nchini.
I think saizi niko makini sana kwenye jumuiya sababu kuna kazi ambayo alianzisha kule, na nafikiri hiyo ni maybe Mungu aliona ilikuwa jambo nzuri kwa sababu alikuwa waziri wa kwanza kuanzisha jumuiya wakati huo alikuwa waziri wa the late President Moi. So ikawa tu kuendeleza.
Wakati ninakuuliza hili ni kwa kuwa watu wengi utapata watoto hukorofishana na baba zao, wanataka waende katika njia hii, wengine hawataki waende katika njia hii, labda njia mambo tofauti. Uhusiano wako na babako katika masuala ya uongozi upo namna gani, na ule wa nyumbani vile vile?
So, well, mi niko tofauti, nimesema ni wakili, kwa hivyo sana sana napenda mambo ya logic. Yani kama niko na difference of opinion nitamsikiza tu, nikiona okay ina make sense nitafuata hiyo.
Kumaanisha kuna mahali una differ pia na yeye, unamwambia daddy, kidogo sioni ikiwezekana, na anakubali, ana respect hilo.
Saa zingine.
Kumaanisha uhusiano wako na babako ni uhusiano mzuri. Unaweza kumdescribe babako kama baba wa aina gani?
Hiyo si ni ngumu zaidi, hiyo itahitaji insha.
No, unaweza No. Unajua katika maswala ya kudescribe mtu unachukua maneno mawili matatu, kisha kutoka hapo umeshapata description.
Yani maybe niseme patriot, anapenda nchi yake sana, anapenda watu, angependa sana nchi iendelee kukua na kila mtu afaidike.
Kennedy Musyoka, ungependa kuingia katika siasa za humu nchini?
Yes. Inategemea ikikuwa hiyo ndio njia nzuri ya kuleta mabadiliko, kufaidisha maisha ya watu na nikijaliwa na Mungu, sawa.
Kwa hivyo ni kitu ambacho bado kipo ndani ya fikra zako. Baada ya EALA huenda tukakuona ukiwa unapepea katika nafasi nyingine humu nchini.
Yawezekana, yote yawezekana.
Kuna siasa ambazo zinaendelea humu nchini, unafikiria vipi kuhusiana na hizi siasa?
Nafikiri maoni yangu ingekuwa ingewezekana kuwe na handshake kabla ya election katika wote wanahusika, ndio tuokoe nchi isichomeke. Juzi nimeona kulikuwa na tear gas, leo nimeona kuna mtu amewekwa pingu, ametumwa anti-terrorist.
Pingu akalala ndani.
Saa hizo tuna shida zingine ambazo hizo resources zingetumika kama insecurity kule Baringo ama kule Boni Forest.
Kwa hivyo ungependa pawepo na amani kabla hatujaingia katika uchaguzi wa Agosti.
Kabisa.
Kuna swala niruhusu hili nikuulize kabla sijaingia katika siasa. Najua mama hajakuwa akijihisi vizuri kwa muda, anaendelea namna gani?
Naendelea vizuri, tunashukuru Mungu.
Wakati huu yupo namna gani? Na ninajua ni swala ambalo mmeishi nalo kwa muda, and congratulations to the family, manake mmeishi vizuri, hatujasikia vurugu, hatujasikia chochote. Lakini wewe kama binadamu mmepata kucope vipi miaka hiyo?
Naweza sema maybe kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Of course si jambo rahisi, lakini kila siku tunamshukuru.
Okay, tunamtakia uponyaji wa haraka na afueni ya haraka. Ken, ukiangalia siasa zetu mahali zimefika, unahisi kuna chochote kinaweza kubadilika na tukabadilisha mtazamo wetu katika masuala ya siasa?
I think ni jambo ambalo linaweza saidia ni mtu akienda kupiga kura awe anafahamu chama hiki kinasimamia nini, kina manifesto gani. Inahuzunisha sana kwamba mwaka huu hatujasikia mambo mengi ya kuhusu manifesto.
Ina maana kwamba ni Wakenya hawaelewi kuhusiana na hili na haswa young people. Na saa hizi unajua kabisa katika taifa letu la Kenya vijana ndo wengi, lakini wana ufahamu wa masuala ya siasa. Ukiwa kijana venye ulikuwa kijana na ukapata kutumikia bunge lile la EALA na ukaona jinsi ambavyo mataifa yapo katika masuala ya vijana, unaweza kusema vijana wetu wana ufahamu?
Sidhani wanafahamu vile na sielewi kwa nini, kwa sababu nikienda Tanzania, Chama cha Mapinduzi kiko na vibrant youth wing, viongozi wote ukiangalia wamepitia youth wing, lakini huku kwetu vijana wajihusu na vyama vyetu.
Wako tu ni wanangoja wakati wa uchaguzi, yeyote atakuja na slogan fulani waimbe na ndio hivyo, lakini hawaelewi masuala ya vyama.
Kweli, na sana sana naambia vijana na ukikutana nao muju, yani si lazima uje Wiper kwa sababu niko, lakini kama una mfano maybe unataka kuingia UDA, bora uingie kwenye vyama alafu participate kwenye chama, kwa sababu hakuna organization yote itaamka itafuta mtu kutoka nje seme ah, huyu
Chama ambacho unaelewa ndio anatosha.
haiwezekani hiyo.
Kwa hivyo mwanzo ni waelewe vyama vinafanya kazi namna gani, ndio kutoka hapo wapate kujihusisha navyo. Lakini vyama vyenyewe vinachukua initiative ya kufunza vijana na kuruhusu vijana kuparticipate.
Oh, siwezi kuongelea hizi vyama zingine, zingine zimetokea tu mwaka huu, lakini chama cha Wiper mfano, ukiangalia viongozi wetu wengi ni young leaders, wengi walipata hiyo nafasi kwa kuwa kujiunga na kufanya kazi kwenye chama na kucontribute.
Wengi wanasikia bunge la EALA. Hebu kidogo unieleze linafanya kazi kwa namna gani haswa katika masuala ya vijana na ambayo wewe ulienda kurepresent.
So bunge letu ni la mataifa sita, lakini ni sita kweli? Yeah, sita, lakini tunajitahidi tuingize DRC. So zitakuwa nchi saba.
Na katika sheria zetu za representation kwenda kule, kila nchi lazima itume watu ambao ni the face of the country. So kwa hiyo lazima kuwe na vijana kama kuna Waislamu kwa hiyo nchi lazima wawe pale, kama ni union, kama yani kila mtu lazima awe represented.
Kwa hivyo ni tuseme kuna mpangilio na ambao sisi kama Kenya tulikutuma na ukapata nafasi pale ukaelewa. Ni knowledge ambayo ungependa kuapply katika taifa hili letu la Kenya?
Yeah, kweli, kwa sababu nimeona sana sana umuhimu wa viongozi kukaa chini, kuwasiliana, kama kuna shida kutatua. Lakini wasipokaa mambo mengi yanakuwa hayaendi vizuri. Kama mfano ile wakati tulisikia kuku amechomwa.
Taifa haya ya East Africa mnasaidia kusuluhisha ile mizozo kwa pamoja, na ni knowledge ambayo bado ungependa kuapply hapa, na hivyo ndio bado ninakuuliza, ungependa kuwa katika siasa za hili taifa?
Hii maybe Mungu, unajua maneno ya Mungu ni mengi, akipanga.
Wanasema Waswahili ya Mungu ni mengi, ya kuku ni mayai. Niruhusu tuzungumzie hayo mengine. Kennedy, nikuulize hili, wakati ambapo nitakupata ukiwa haushughuliki na katika masuala ya uongozi, nitakupata ukifanya nini?
Naweza kuwa mkulima, nitakuwa bado ni wakili.
Mkulima at this age?
Niko na ng'ombe chache.
Ng'ombe.
Nitaongeza zingine.
Uko na ng'ombe kama ngapi?
Saizi zimefika karibu 20.
Mbuzi?
10.
Only? Oh, sawa.
Niliuza zingine.
Sio mkulima mkubwa sana. Mbona uliuza? By the way, hapo ndio ningependa kusikia. Hiyo mbuzi kidogo ningependa kusikia. Umesema wewe ni mkulima. Ukaniambia kuna ng'ombe zaidi ya 20. Lakini hawa mbuzi ningependa kusikia kwa nini uliuza?
Well, walikuwa wengi. Mzee akasema sasa hawa mbuzi wako wananiharibia shamba. So nikaona, afu pia nilikuwa sina pesa. So nikauza nikanunua shares.
Kidogo hauna pesa, ningependa kusikia. Manake watu wengi wangependa kusikia, manake wakikuangalia watasema huyu ni kijana wa mdosi, huyu kwao ni the perception yenye iko na watu, huyu ni kwao ni tajiri. Kuna nyakati unakosa.
Lazima mtu ajipange, ajisimamie kwa yale madogo nayo ndio uongezewe. Lakini kama haonyeshi hivyo inakuwa ngumu.
Ina maana kwamba nyakati ambazo umekosa, unajua una mahali ambapo uko na ka investment kidogo unaweza kuendea. Kennedy Musyoka, ninajua umeona venye siasa zinakwenda za hili taifa la Kenya, na wengi najua wanashangaa, je, babako anastahili kwenda peke yake? Anastahili. Najua mmekuwa mkifuatana kwa siasa, manake unampa support yako. Ungependa kumuona akiwa wapi?
Akiwa rais wa nchi yetu, kwa sababu ni na hakika tutakuwa na amani, tutakuwa na hii masuala ya corruption, kwa sababu pia ni mwanasheria na najua sheria zitafuatwa vilivyo, kwa sababu tuna sheria nzuri, lakini wakati mwingine inahuzunisha ukiona mtu akijaribu kuleta sheria akijiona kuwa yeye ako kwenye mamlaka, kwa sababu sheria tunasema is a double-edged sword. Kama unafahamu ile wakati Orengo alikuwa kwenye Senate wakidiscuss ile security laws, akwambia hizi sheria mnapitisha ni mbaya na ndio zitatumiwa kwa nyinyi ambao na ndio ikatokea hivyo hivyo.
mnazipitisha, Hivyo kuna nyakati nyingi tumesikia wito kutoka viongozi mbalimbali ambao wanaomba urais, wakiomba nafasi ama wakiomba mazungumzo awape support. Ni kitu ambacho unahisi anastahili kushikana na mwingine ili wakaweza kuendeleza taifa hili, ama anastahili kuunga mtu mwingine mkono?
Nafikiri, I mean, taifa hili ni ya sisi wote. Hatuwezi tukasema itakuwa tu ya watu fulani, haiwezekani. So tukitaka hii nchi iendelee, tufaidike wote, lazima basi Tuwe na viongozi mbalimbali ambao wanaweza kuongea na kusikizana na kusaidia nchi kwa mambo ambayo ni ya faida kwetu.
Ni hakika kutoka kwa babako, maanake mmeishi karibu na nimeona uhusiano wenu kulingana na jinsi ambavyo ulinieleza, ni uhusiano mzuri. Amekueleza kwamba atakuwa kwenye debe ama hili litabadilika?
Ameniambia atakuwa hapo, chama imepitisha hivyo, kwa hivyo kazi yangu ni kumsupport.
Penye atasema anakwenda uko pale.
Eh, niko pale.
Kennedy Musyoka, uko na familia ama unaendelea kupangwa ama kujipanga? Acha tusikie kutoka kwako.
Sipangwingwi.
Sipangwingwi.
Lakini napenda maisha yangu private kwa sababu siasa hii ya Kenya saa zingine inakuanga na vurugu ambayo hazifai kusema kweli. So wakati msijali, mtajua kama mna haraka sana, nitakumbusha wimbo wa Mwana FA. Ulikuwa unaitwa Mwana FA Unawalini.
So kama tuko na haraka tusikize huo wimbo pole pole. Lakini Kennedy, hujajibu hili swali. Ina maana kwamba tutaendelea kusubiri ama tutasubiri kidogo tu?
Mtasubiri tu.
Tutasubiri tu. Hamna. Asante sana kunipa nafasi Kennedy kupata kufahamu maisha yako, na ninatumai vile vile mwananchi amepata kufahamu Kennedy Musyoka ni nani. Bila shaka mpenzi mtazamaji, kimekuwa ni kipindi cha Mfahamu Kiongozi. Mimi nafahamika kama Elizabeth Mutuku. Kwa heri kwa sasa, lakini zidi kutegea TV47.